Babu, mimi kiukweli na matatizo na nimekuja hapa ili uweze kunisaidia. Mimi kwanza kazini nimesimamishwa.
Ndio.
Nilikuwa naomba unisaidie niweze kurudi kazini.
Sasa.
Lakini pia kuna matatizo baina ya mke wangu na mama yangu. Na nahisi kabisa matatizo yao huenda ndio sababu ya mimi kuwa na maisha magumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba babu unisaidie. Nahitaji sana msaada wako.
Pole sana kijana. Pole sana. Kabla sijakwambia chochote, inatakiwa kwanza niangalie chanzo na matatizo ni nini mpaka hali kwako imekuwa ngumu kiasi hiko. Umenielewa? Shika hii. Taja jina lako, alafu tia nia. Sasa kijana, katika mzunguko huu wote kuna kitu nimekiona hapa, na hiki kitu kikubwa sana. Umenielewa? Kabla hujafika hapa, kuna sehemu kwanza ulienda.
Sehemu gani hiyo babu?
Kuna sehemu ulienda kwa mganga.
Ni kweli babu, ni kweli nilienda kwa mganga.
Sasa huyu mganga huyu ni muongo, amekuongopea. Kwa sababu katika kuangalia hapa nimeona amekwambia we mamako kuwa yeye ni mchawi.
Babu, ina maana mamangu sio mchawi?
Sasa huyu amekuongopea, huyu ni tapeli. Mbona mimi naona hapa mamako sio mchawi na wala hata mkeo sio mchawi.
Sasa mbona babu, mbona inaonekana kabisa mamangu nimemkosea? Nitakuwa nimemkosea sana mamangu.
Tena umemkosea vibaya sana bi mkubwa wako. Si umenielewa? Lakini huu mzunguko huu, kuna kijana anaonekana hapa, mbona kuna ubaya umemfanyia, kuna kitu umemfanyia, ndo chanzo ya matatizo yako. Emvuta kwanza kumbukumbu, huyu kijana ni nani? Nadhani unakumbuka.
Nimesema niache, niache niondoke zangu.
Kifagio, nisikilize basi kwanza, nisikilize. Ukumbuke wewe ni mke wangu. Tukiacha tu mke wangu. Kumbuka vitu vingapi ambavyo mimi na wewe tumevipanga. Tumepanga mambo mengi sana mke wangu, eh? Kumbuka wapi tumetoka mke wangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe tumevipanga hatujavikamilisha. Mbona hivyo vitu mbona vinawezekana tu, ni uvumilivu tu mke wangu.
Nisikilize nikwambie. Nimeshachoka kukuvumilia mtu usiyopata pesa. Kila siku tu unaenda huko unabeba matofali unarudi unakuja na dagaa za misumari. Kwa hiyo unaona mimi nakula kila siku ugali na dagaa za misumari. Nimechoka, niache niende zangu.
Sikia mke wangu, hivyo vitu vyote ambavyo unavyovizungumzia ni vya muda tu hivyo, na kila kitu kinawezekana. Na ndio maana sasa hivi natoka kuhangaika, narudi sasa hivi ibidi ukae chini pale upike mke wangu ili tule, tufurahi. Lakini wewe ndio unaondoka sasa hivi. Unaenda wapi? Kumbuka huyo ambaye wewe unamfuata hana mapenzi ya kweli na wewe. Kwa sababu kipindi hicho kabla sijakuoa mimi watu kibao walikuwa wanakuangalia, wanakutazama tu. Lakini mimi nimekuoa, nimekupa heshima, nimekuthamini, nimekuweka ndani ya nyumba. Kama wewe ni mke, nimekuweka ndani ya nyumba. Lakini leo upo katika ndoa, kila mmoja anajifanya anakutaka. Kila mmoja anakupenda. Liangalie hilo mke wangu. Mimi nakupenda mke wangu, bado tuna malengo mengi. Kwa nini nifanyie hivyo lakini?
Kipindi na mwenzio kwa anatafuta pesa za kuwalisha wake zao kuku, chipsi, mishikaki, nyama choma. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa haupo. Sasa hivi unakazana kunilisha mimi ugali dagaa. Baba, nimechoka. Niache niende huko, nikale vizuri. Ukishazipata utanitafuta. Umenielewa?
Kifagio. Kifagio, fikiria mara mbili mbili lakini.
Vipi, mbona umechelewa sana?
Amna, samani. Ni yule mpumbavu kule nyumbani, yani alikuwa ananisumbua sana.
Sasa msikilize, mimi nimeshindwa kuja na gari mpaka huku, njia za kwenu unaziona hizi. Twende basi, mimi gari nimeacha juu. Sawa?
Mimi nipo tayari, tuondoke.
Hapo watu.
Sasa huyu kijana huyu inatakiwa ukamwombe msamaha. Ukishamwomba msamaha, kuna kazi tutaifanya hii, naye itakuwa usiku. Tutafanya matambiko. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utafunguka na mambo yako yatakwenda.
Basi kama vipi babu, tufanye hata leo.
Hapana, leo muda umeshakwenda. Nenda kakae siku mbili, siku ya tatu uje hapa.
Sasa mwanangu, mimi hata sikuelewi. Hata ukipiga magoti mimi hapana. Najua umekuja kuniomba msamaha, lakini mimi hapana. Nafsi yangu na roho yangu haijaridhika kabisa kukusamehe.
Mama, mama, kumbuka mimi ni mwanao, lakini nimekosa mama. Naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana mamangu, lakini mama, mimi naomba unisamehe. Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Kayuni mwanangu, sikutegemea wewe leo kuja kuniambia mimi mchawi. Ikiwa mimi kila nikikaa na kuombea dua mwanangu ufanikiwe, na kuombea dua mwanangu ubarikiwe, Mungu asimame kila hatua zako. Lakini leo mwanangu mimi unakuja kunipasua uchawi mimi. Sikufikiria hata siku moja. Leo mimi nikusamehe mimi. Uchawi wangu mimi nitaupeleka wapi? Unaambia nao.
Mama, usilie. Hakika nimeamini binadamu tumeumbwa kwa makosa, na katika kitu ninachojuta, najuta sana kukukosea mamangu. Nimejifunza mama, ukishindwa kunisamehe, kwa hakika ulimwengu utanifunza. Mama, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana mama, naomba unisamehe mwanao. Na kuahidi mama, sitorudia tena tena kukukosea mamangu.
Yaani leo unanikumbusha msiba marehemu mume wangu. Yaani mimi wakati anafariki nikajua mume wangu anafariki, lakini ameniachia baba kunisimamia, baba kuniongoza. Kumbe leo wewe ndio chanzo cha kunitoa machozi, cha kuniendeleza machozi. Kayuni.
Mama, sio vizuri, Sio vizuri kukumbusha machungu yaliyopita. Lakini mama, mimi si mwanao mama. Mama, mimi mwanao. Mwanao mama. Mama, nisamehe mama. Nisamehe mama. Nisamehe mama.
Nimekusamehe mwanangu.
Asante mama.